Jioni nzuri iliyopendeza. Langu jina naitwa Kelvin Diploma na director wangu wa kipindi anaitwa Depsi, na tuko nyumbani kwa sister hapa. Tumekuja kwa ajili ya kupiga naye story, na kilichotuleta hapa kikubwa zaidi ni kwamba tumejaribu kufanya upelelezi wetu na kuona kwamba ni namna gani tunaweza tukakutana naye, na mwisho wa siku kilichosababisha tukutane naye ni kwamba sister ni mfanyabiashara mkubwa na pia ni mwalimu wa hiyo biashara ambayo anakwenda kuifanya, na tukaona ni vyema kabisa tuje kwa ajili ya kuhamasisha watazamaji wetu wa Manya TV ama wafanya biashara ama wajasiriamali wanajihusisha na biashara za mtandao, ili tuweze kukutana nao hapa, na sisi kama mwalimu na kama mfanyabiashara wa hiyo biashara anaweza akatupa elimu zaidi na kutuambia ni namna gani tunaweza tukawa miongoni mwetu tukawa members katika kupitia yeye. So hivyo basi tukaona ni vyema kabisa tuje hapa sisi Manya TV na tuweze kuwasogezea hii habari hapa kwenye kioo cha ili tuende sawa. Kama nilivyokuambia sisi atakuja na kila kitu kitakuwa poa. Asante. Good, good.
Sasa na maboksi makatoni yamekuja.
Ndio.
Tamani kama kidogo tuta.
Kama unavyoona hizi ndio bidhaa za mama mfanyabiashara. Kama nilivyokuambia sitoweza kusema majina yake, ni mpaka pale yeye mwenyewe atakapofunguka na kutufungulia kipindi ambacho sisi kimetusababisha tuje hapa. Bidhaa ni kama hizo hapo unavyoziona, ni bidhaa ambazo ni dawa lishe kama ninavyofahamu, ila yeye kama mwalimu na kama mtaalam wa hivi vitu atakuja kutufundisha namna gani vinaendelea. So endelea kukaa hapo. Ukweli kwamba siku ya leo utaenjoy sana, kwa sababu ni vitu ambavyo ni vipya kwako na ni vizuri kwako na unavihitaji wewe kama wewe unanitazama, na hata mimi pia Kelvin Diploma navihitaji, kwa sababu sote ni binadamu na tunahitaji tiba. Hivyo basi ngoja nikae hapa kwa ajili ya kuendeleza hiki ambacho siku ya leo tumekileta kwako, na hasa kama nilivyokuambia mfanyabiashara huyu ametuletea hii, na pia ni nesi kwa lugha nzuri kabisa, ni nesi kwa sababu hizi ni dawa na ni dawa zilizotengenezwa na matunda. Kama unavyoona ili tunda hili ni tunda moja special sana. Nafikiri haya matunda ni matunda ambayo ni adimu, kiukweli ni adimu sana, na yanapatikana baadhi ya nchi ambazo zina kilimo kilichokuwa kizuri. So mengi kutoka hapa atakuja kutusimulia mwalimu wetu na mkufunzi wetu na pia nesi wetu kwa huduma hii ya dawa kupitia tiba ya matunda. So kama unavyoona hii hapa naisoma kwa jina la SCC, kwa hiyo mwenyewe ya kutoka kampuni ya Superlife. Nafikiri atakuja kutuelezea zaidi na zaidi. Hii hapa inaitwa STC30, yani STC30 kwa lugha yangu ya Kiswahili, na ndivyo inavyosomeka. Alafu kuna hii hapa inaitwa Golden Coffee. Hii Golden Coffee sijajua inasaidia nini katika mwili wa binadamu, lakini mwalimu wangu akifika hapa anaweza akakwambia kwamba hii inasaidia nini. Endelea kuwatch Manya TV, endelea kutazama pia kwa lugha ya Kiswahili ili uelewe kabisa sababu za sisi kuwepo hapa kwa siku ya leo ni nini. Basi sina mengi, namsubiria mwalimu ama mkufunzi wa kipindi hiki cha leo atakuja hapa na atatuambia, alafu tutakwenda kuuliza maswali makubwa na madogo ili tuende sawa. Niko na Depsi bila kusahau ndo director wa kipindi mwanzo mpaka mwisho. Ili tunda hili nalipendaga sana, ni apple ndo limetengeneza hii bidhaa. Sister, karibu.
Asante sana.
Habari za hapa?
Nzuri kabisa, sijui za habari za kwenu.
Bana, sisi tuko poa. Kwanza hongera sana kwa kunipatia appointment na kuweza kukutana na wewe,
Asante sana kufika, nashukuru sana.
na pia hata mimi nakupongeza sana.
Ndiyo, asante sana.
Nafikiri tumeipanga hii kwa muda mrefu, lakini hatimaye leo Mungu ameweza kutuazima nafasi ya kuja kukutana.
Kweli kabisa, nilikuwa nawasubiri sana kwa kipindi kirefu sana.
Asante.
Nashukuru mmefika.
Labda ujitambulishe kwa watazamaji wetu wa Manya TV na uweze kuwaambia kwamba ni kwa nini sisi tuko hapa na hii iliyoko mbele yetu ni kitu gani. Karibu.
Asante sana, nashukuru sana. Kwa jina mimi naitwa Susan Mkanta. Mimi ni mkazi wa Bowling Green, Kentucky, lakini ni mzaliwa wa Tanzania. Na ninafurahi sana kuwa na ndugu zangu hapa ambao wamekuja kupata taarifa muhimu kuhusiana na products ambazo tunazisambaza. Mimi ni international distributor wa Super Life World Products na huwa ninasambaza products kama hizo ambazo mmeziona hapo, na nitafurahi sana kujibu maswali yenu na pia zaidi sana kueleza ubora wa hizi products na ni kwa nini uweze kufuatilia hizi products na kuweza kuzitumia. Asante sana.
Asante sana Sister Susan au dada Suzana kwa jina ambalo umejitambulisha wewe mwenyewe. Mimi nianze tu na maswali hapo hapo. Kwanza nianze na hii. Mimi hii nimeisoma, lakini sidhani kama nilivyosoma ndivyo inavyosomeka. Labda wewe mtaalamu uweze kutuambia jina lake, alafu inafanya kazi gani na inatusaidia nini sisi binadamu na inapatikanaje na nini, yani utupatie sifa zake nyeti kabisa. Karibu.
Asante sana, nafurahi sana. Oh. Kwanza kabisa hii ni product ambayo ni ya kipekee, imetengenezwa katika utaalamu wa hali ya juu na katika karne hii. Hii ni product ambayo ni stem cell. Ni stem cell ambayo inatokana na mimea. Ina maana kwamba ule uhai wa mmea ndio uliotengeneza hii. Kwa hiyo hii sio apple au matunda grapes au vitu kama hivyo peke yake, hapana, bali ni stem cells zinazotoka katika haya matunda. Na kwa kifupi tu ni kwamba hii dawa moja tu, hii product moja tu, hii supplement moja tu ambayo imejiongeza ina uwezo wa kukabiliana na magonjwa zaidi ya 130. Ndio, umenisikia vizuri. Ina uwezo wa kukabiliana na magonjwa zaidi ya 130. Kwa nini nasema vile? Ni kwa sababu katika teknolojia iliyotengeneza hii product hapa inaiwezesha kuenda kurekebisha seli shina za mwili zilizodhurika kwa sababu yoyote. Na tunajua kwamba pale mwili wa binadamu unapokuwa na magonjwa, unapokwenda hospitali unaambiwa kwamba una gonjwa la kisukari, ugonjwa wa moyo, una matatizo ya upungufu wa kinga za mwili, au una matatizo ya upungufu wa madini yoyote mwilini, au matatizo yote ya magonjwa, basi utakuta kwamba seli shina katika eneo husika zimedhurika. Na kudhurika kwa seli shina kunakuwa na sababu nyingi. Wakati mwingine unaweza kuta ni vyakula tunavyokula, unaona vinakuwa na makemikali au haviko katika kuwezesha mwili kupata virutubisho vinavyohitajika.
Ndio.
Kwa hiyo mwili unakuwa hauna kile ambacho kinahitajika kwa ajili ya mwili kuwa na afya njema. Na vitu vingine ni kama dawa tunazomeza.
Okay.
Dawa za hospitalini ni dawa nzuri na sisi tunazikubali kabisa, lakini mwisho wa siku dawa za hospitalini zina side effects, zinaacha madhara ndani ya mwili wa mwanadamu, na hayo madhara yanageuka kuwa ni magonjwa mengine.
Okay. Ndio.
Lakini product yetu hii hapa inasafisha na kuondoa sumu, ina detoxify system nzima na kuondoa chochote ambacho hakitakiwi. Na pia wakati mwingine mioshi ya magari, unajua kwenye viwanda tunapofanya kazi, magari tunayoendesha, vyote hivyo vinasababisha mwili kuwa na vitu ambavyo havikutakiwa viwe ndani ya miili yetu. Lakini hii hapa inaenda kutusaidia kuweka miili yetu vizuri, kwa sababu inarekebisha ule uharibifu unaotokana na mazingira, vyakula, dawa na vinginevyo. Kwa hiyo hii dawa tunaposema kwamba ina uwezo wa kurekebisha magonjwa zaidi ya 120 ni kwa sababu ina uwezo wa kurekebisha seli shina za mwili zilizodhurika kwa aina yoyote kwa sababu zozote.
Okay. Asante kwa kunielewesha na kuwaelewesha watazamaji wetu wa Manye TV.
Ndiyo.
Swali langu la kwanza kabisa ni hapo. Ina maana kila product moja nitakwenda kuuliza maswali 100.
Ndiyo.
Na naomba unijibu vizuri, kwa sababu mimi nitakuwa wa kwanza kuwa mgonjwa hapa leo na kutibiwa na hiyo.
Nitajaribu, nitajitahidi. Ndiyo, ndiyo.
Swali langu la kwanza linasema hivi.
Aha.
Kutokana na ulichoniambia kwamba dawa hiyo inatibu magonjwa 130.
Ndiyo.
Kiukweli sisi ni wagonjwa na tuna magonjwa zaidi ya 1030.
Ndiyo.
Sasa kwa haraka haraka labda ni hii inatibu haswa nini? Kwa sababu kuna haswa kwamba mimi Kevin pamoja na vipaji vyangu vyote, lakini nina kipaji haswa.
Exactly.
Sijui unielewa kwamba naweza nikawa ni kipaji changu nikicheka hapo mpaka wewe utacheka.
Ndivyo.
Hicho ndo haswa.
Ndiyo.
Lakini sio changu.
Ndiyo.
Lakini changu nikikifanya wewe unasema Hiki cha huyu bwana.
Exactly.
Kwa hiyo sasa nataka nipate sifa muhimu moja tu ya hii kwa mwili wa binadamu.
Muhimu. Ukisema sifa moja itakuwa ni changamoto kwangu kuelezea, kwa sababu kama nilivyosema inarekebisha seli shina zilizodhurika, na pale seli shina ya mwili inapodhurika ina maana unapata magonjwa.
Okay.
Kwa hiyo kama imedhurika katika eneo labda mfumo wa damu, basi ndio pale unapokuwa sijui kuna kansa, sijui kuna matatizo ya shinikizo, vitu vyote hivyo ni kutokana na seli shina katika eneo fulani zimedhurika. Kwa hiyo tunaposema inarekebisha magonjwa zaidi ya 120, 130 ni kwa sababu inakwenda kurekebisha chanzo cha ugonjwa wowote. Hii ni product ambayo imetengenezwa katika utaalamu wa hali ya juu sana.
Okay.
Naweza kusema tu kwamba nirudi nyuma kidogo niseme kwamba mwili wa binadamu umeundwa na seli shina.
Ndio.
Sasa seli shina zinapokuwa ziko imara, zimejiongeza, ziko za kutosha, basi ukute kwamba ule mwili wa binadamu utakuwa ushambuliwi na magonjwa.
Ndio.
Lakini pale ambapo seli shina katika sehemu yoyote, eneo lolote la mwili zimedhurika, basi utakuta magonjwa ndio yanaenda kushambuliwa. Sasa hii hapa ndio inaenda kurekebisha lile tatizo.
Yanapenya hapo ya.
Na wala sio hivyo tu, lakini seli shina za binadamu kadri miaka inavyoenda zinapungua, zinazeeka, zinakufa na zina exactly.
Okay. Ya. Ndio. Zinapunguza uwezo wa kufanya kazi na kupambana na mazingira ya mwili wako ya.
Haswa.
That's cool.
Sasa hii product hapa inawezesha seli shina za mwanadamu kujiongeza, zinajizalisha, ndio zinajizalisha na kujirekebisha pale penye hitilafu.
Yaani kujiumba upya. Okay. So, tusomee jina lake.
Hii hapa inaitwa Super Life STC30, maana yake ni Super Life Total Care.
Okay.
Super Life Total Care 30 Days. Kwa hiyo ndio mara nyingi tunawaambia watumiaji kwamba unapohitaji kutumia hii dawa, hii product, ni muhimu sana ukajua dozi yake ilivyoandikwa hapa ni Super Life Total Care 30 Days.
Okay. Yep.
Kwa hiyo siku 30, kwa sababu sasa tunapo distribute hizi tunawapatia watu boksi mbili.
Kwamba unaitumia ndani ya siku 30. Okay.
Boksi, kwa sababu ndani ya hili boksi ziko 15 tu.
Ya hii. Okay. Okay.
Kwa hiyo inabidi uchukue mbili ili ukamilishe dozi ya siku 30.
Ya siku 30.
Lakini pale pale usisahau kwamba miili hii magonjwa hayakuja mara moja, yani umeyapata siku 30, yamekaa muda mrefu kwenye mwili wako.
Ya. Miaka dahari ya.
Alafu miili yetu inatofautiana. Kuna mwili mwingine ambao mara moja tu inakolea dawa inaeleweka. Kuna mwingine gonjwa halijakaa sana kwenye mwili wake. Kuna lingine linakuwa ni sugu kutoka.
Sugu kutoka ya.
Tunachowasisitiza watu ni kwamba kwa sababu hii ni organic, imetengenezwa na mmea, haina kemikali ya kuumiza nani mwili wako.
Ndio.
Kama utaweza kuitumia kati ya miezi 3 mpaka miezi 6, basi una uhakika kabisa kwamba tatizo ulilokuwa nalo linaondoka. Lakini mara nyingi watu wanataka vitu vya haraka.
Okay.
Na unajua wakati mwingine napendaga kuchallenge watu na wauliza, ugonjwa ulionao kwa mfano ni kisukari. Umekuwa na kisukari muda gani? Miaka 8, miaka 9, miaka 10.
Ndio.
Na bado unatumia dawa? Ndiyo, tena natumia madonge pamoja na zile sindano za insulin.
Ndio. Na sindano, ndio, ndio, ndio.
Na miaka yote hiyo umekuwa uko radhi kuendelea kutumia madawa ambayo pengine yana sumu, sio pengine yana sumu.
Ndio.
Alafu hapa nakwambia kati ya miezi 3 mpaka miezi 6 kwa afya yako ambayo ni utajiri wako, unakuwa una shaka. Tunataka watu wajitahidi kuondoa shaka, wawe na uhakika kwamba tunachowasambazia ni kitu ambacho kina ubora uliojiongeza na unaowezesha kurekebisha matatizo ya afya.
Ni bora. Okay. Hiyo ni pati ya kwanza na tunakwenda pati ya pili. Ina maana kila product hapa itakuwa na pati yake. Kwa hiyo wewe unaonitazama mimi usichoke, endelea kukaa hapo ili hizi bidhaa zote zilizokuwa hapa mezani uweze kuzielewa, na ukizihitaji tutakuelekeza ni namna kuzipata, na kubwa zaidi mwalimu yuko hapa. Chochote ambacho utahitaji tutakuwekea hapo namba zetu za simu, utatupigia sisi Manya TV and then tutakuunganisha na mwalimu ama na mtaalamu wetu wa hii tiba ambaye ni Sister Susan kama alivyojitambulisha, na anapatikana hapa Bowling Green ya Kentucky, anapatikana Marekani. Hata ukiwa Nigeria, South Africa, Tanzania, Congo, Burundi, unahitaji hizi product, yeye ana uwezo wa kuzifikisha hapo ulipo bila shida na kwa haraka zaidi. Hivyo basi kama ulivyomuelewa na kama alivyotuelewesha wote, tunaongea ni Kiswahili hiki sio Kizungu sana, na ndio maana tumeamua Manya TV tuwepo hapa kwa ajili ya kuwaelewesha watu wanaozungumza hizi lugha zetu ili tuende nao sawa, wasikose hizi riski. Hizi ni riski, na hizi kuna kitu ambacho ukiweke sawa hapo mwalimu.
Hii ni biashara, lakini kwa mfumo mwingine ni business.
Ndio.
Yaani ni business in biashara. Biashara na business ni kitu kimoja. Sasa nataka unieleweshe kwamba imekuwaje dawa na imekuwaje business.
Swali zuri mno mno mno.
Yeah.
Hilo ni swali la msingi sana na ningependa kulijibu katika hali ambayo yani nitajitahidi kadri ya uwezo wangu. Kwanza kabisa mimi ni distributor, international distributor wa Super Life World na distribute hizi products.
Yeah, karibu.
Lakini sikuanza kama distributor. Nilikuwa na ndugu yangu, kaka yangu ambaye alikuwa na matatizo ya afya ambayo kwa kweli yalikuwa yameshock familia nzima.
Ndio.
Alafu nikakumbuka kwamba kuna mtu alishare na mimi na alikuwa ni nisi wangu, mtoto wa kaka yangu.
Ndio. Okay.
Alishare na mimi kuniambia kwamba kuna product ambayo ya ajabu inarekebisha magonjwa 130. Mimi nikaona hamna kitu kama kile.
Ndio.
Lakini kakaangu alipopata matatizo ya afya, nikawasiliana na yule ndugu yangu, nikamuuliza, hebu niambie hiyo dawa ulioniambia inaweza ikarekebisha tatizo hili na hili na hili? Akaniambia, anti, ndio inaweza kufanya vile.
Ndio.
Kwa hiyo nikaziagizia. Na nilivyoziagizia nikamtumia kakaangu, kaka yangu akaanza kuzitumia na akaanza kuonyesha dalili za ajabu ambazo hata madaktari wake walishangaa.
Ndio.
Ni mtu ambaye kumbukumbu zake zilikuwa zimemuondoka kabisa kabisa.
Sasa alikuwa amepoteza kumbukumbu.
Kumbukumbu, alipata ajali ambayo iliondoa kumbukumbu zote. Kwa hiyo alipata brain injury ambayo ilikuwa ni severe na akawa hana kumbukumbu kabisa.
Okay.
Mtu ambaye yuko katika ngazi ya juu katika sehemu yake ya kazi, ni auditor wa miaka mingi na anayeeleweka na kukubalika, lakini alifikia mahali hajui, hakumbuki mtu yoyote wala kitu chochote.
Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa ni kitu cha shock kwenye familia.
Wow. Ndio.
Kwa hiyo nikaenda nikaambiwa hizi zinafanya kazi. Nikasema jamani, nipatieni. Na madaktari wamesema itachukua miaka kwa huyu ndugu kuweza kukumbuka kurudi katika hali yake.
Kurudi katika hali yake ya kawaida ya.
Kwa hiyo exactly.
Yaani ni sawa na kuzaliwa upya. Wow.
Kwa hiyo nikaagizia hizi products, nikasema mimi nataka ambazo zitatosheleza kwa muda wa kutosha.
Ndio.
Wakaniambia utachukua lile fungu la package ya juu ambazo zitakuwa 20 na ataweza kutumia kwa muda wa kutosha, na tunaamini muda si mrefu utatuambia kitu gani kimetokea.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo nikazichukua zile product, nikaziagizia, nikamwagizia kaka yangu pale pale, nikachukua kiasi nikampatia mme wangu.
Sawa sawa. Ndio.
Mme wangu ambaye alikuwa na matatizo ya sukari kwa miaka kadhaa na alikuwa anatumia dawa za hospitalini ikiwepo na insulin zile za sindano za kuchoma, lakini naye akaanza kuzitumia.
Sawa sawa. Ndio.
Tukaanza kupata ripoti kwa kakangu, anaanza kukumbuka vitu, anaanza kutumia simu, anaanza kupanda gari mwenyewe, anaendesha gari mwenyewe, anaenda kazini, ana kumbukumbu zake. Ukasema what? Na mume wangu naye huku sukari yake anaipima, anashangaa, anasema Susan, naona kuna miujiza inatokea, sukari yangu imeshuka, kila kitu ninachokipima kinaendelea vizuri.
Ndio.
Ameenda hospitali kwenda kucheki, kwa sababu usijisikie tu mwenyewe kwa kujipima pale, hapana.
Ndio.
Akaenda hospitali akacheki na kucheki, daktari akamwambia unatumia nini? Akamwambia hapana daktari, kwani kuna vipi? Anasema yani sukari yako inaenda vizuri, baada ya miezi 3 rudi tena nione, kwa sababu siwezi kuamini kinachoendelea.
Ndio.
Na akarudi akaendelea kutumia dawa hizi hizi kila siku.
Hizo.
Akarudi hii hapana, hii moja, hii hapa, hii moja.
Au hii hii. Maana tukisema hizi hizi ina maana na hizi zimo. Hii hii ya. Yeah, okay.
Akaendelea kuzitumia. Baada ya miezi 3 alirudi hospitali.
Ndio.
Daktari akasema tatizo lako sio kwamba ni kisukari tu kimeondoka, lakini hata pressure hamna.
Wow. Ishia kwanza hapo, nitake nihadisie vizuri. Hebu nipatie hii bidhaa. Jamani, kama unavyoona bidhaa yenyewe ndio hii hapa ambayo Sister Susan anakwenda kuielezea kwa uchungu sana. Nikwambie tu wewe unanitazama hapo kwenye Manya TV, mimi ni mhanga wa tatizo la kisukari, sio mimi ninayeugua, lakini mama yangu mzazi kiukweli mpaka kesho tumeshamaliza pesa. Yaani zimeisha yani kwenye akaunti. So tunachokifanya hapa ni kutafuta ili tupate hii sasa, kwa sababu tumeshahangaika vya kutosha. Lakini unaona bana, mambo ya Mungu. Mimi nilikuwa tu napiga piga swaga huko mtaani na najua na sijui kama dada yangu hapa ni daktari na yeye ndo anaweza tukasema amemzingua mamangu, lakini sasa hivi kapata tiba. Kwa Kiswahili wanasema aliyekuroga ndo anaweza kukutibu. Sasa sijajua sister ndo amefanya kwa mamangu ama vipi, lakini hiyo ni changamoto tu katika maisha. Kubwa zaidi ni kutaka kukusifia ama kuisifia hii kwa sababu tayari ina ushahidi na mimi nitaondoka nayo, ila sio leo. Ni kwenye TV hapo. Mimi nitaondoka nayo kwa muda huu, so nitakwenda kukutana na mamangu ataitumia hii. Alafu kitakachoendelea kwa mama yangu nitakuletea hapo, utaamini. Sister, kwanza shika. Hiyo ni hatua ya kwanza na hongera sana kwa hiyo dawa. Kama wewe unanisikia, hongera sana.
Sasa tunataka utuoneshe katika hivi vifurushi yenyewe ni hipi hapa, maana
Hii hapa ndio inapatikana humu ndani ya box moja.
ndio inapatikana humu ndani na buku 15.
Ndani ya box moja ziko 15.
Okay? Yep.
Ndio. Na unahitaji boksi mbili ili ukamilishe siku 30, na unashauriwa uendelee kutumia mpaka tatizo lako liishe.
Yep.
Na unapotumia usiache dawa zako za hospitalini.
Okay.
Hapana, usiwe na wasiwasi, endelea na dawa zako za hospitalini.
Endelea na dawa zako za sumu, na hiyo pia inaendelea kusafisha.
Ehe. Na hiyo.
Yaani inatibu na dawa zako, inatibu na vitu vingine.
Ehe. Ndio. Ndio.
Okay, asante. Tulikuwa break kidogo lakini tumerudi na tunaendelea na inaitwaje?
Hii inaitwa STC30.
Jina lake kidogo ni mpaka uwe strong.
STC30.
Ukiwa kama ndugu yangu ninayemjua unaweza ukajikuta unaongea vitu vya ajabu hapa.
Na kwa mara nyingi sana tunaiita STC30 stem cell therapy kwa sababu ni stem cell na pia ni therapy. Therapy ni kile kitu ambacho kinaenda kurekebisha matatizo bila kupasuliwa, bila kuingiliwa chochote.
Okay. Bila ku ya.
Kwa hiyo kinaenda kutafuta wapi penye shida, penye matatizo, kinaenda kurekebisha.
Okay. Ndio kinaenda kufukua huko ya safi.
Ndio kwa sababu tunaiita ni therapy na ni total care.
Okay.
Kwa maana hiyo hai nani papasi papasi, hapana, inaenda kuingia kwenye chanzo cha exactly kwenye tatizo kabisa.
Inaenda kwenye shida, kwenye tatizo original. Wow.
Ndio.
Sawa, mimi inauzwaje kwanza hii bei yake?
Hapa na hizi products zinatofautiana bei kulingana na nchi gani upo. Kwa hapa Marekani tunauza kati ya 150 mpaka 170, inategemea kwa boksi mbili, kwa boksi mbili ndio.
Ndio. Kwa kila box moja. Box mbili. Okay.
Na baada ya pale mara nyingi tunashawishi watu ambao wanatumia kama wagonjwa wahakikishe kwamba wanajiandikisha, yani wana register wanaponunua,
Okay. Kujisajili na Super Life ili kupata hati punguzo ya kupata hizi bidhaa kwa wepesi.
wanajisajili. Ehe. Exactly. Yani kwanza unapata discount ambapo badala ya kulipa hela ya boksi mbili unapata boksi mbili kwa bei ya boksi moja.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo nusu ya bei. Ehe, unapata nusu ya bei.
Nusu ya bei. Na umesema box mbili zinauzwa dola 175.
170.
170. Kwa hiyo unapokuwa memba unanunua hii hapa, tukigawa mara mbili inakuwaje? 170 gawa mara mbili ni kama 80 hivi na 80, 75 kwa box moja, ina maana 75.
95. Aha.
Zikiwa mbili 170, si ndio?
Mbili 170, moja, yani ukipata kwa discount unapata mawili kwa dola 95.
Yep. 95.
Yeah, kwa maboksi mawili.
Ah, okay.
Yeah. Na uzuri ni kwamba ile discount sasa ndio inaweza kumsababisha mtu akafikia mahali anaitumia zaidi, ana nafasi ya kuitumia vizuri na jinsi anavyotaka.
Aitumie zaidi ya. Ndio. Okay.
Na isitoshe anapomshirikisha mtu ambaye labda ni jirani yake, ni rafiki yake ambao naye ana matatizo, ina maana yeye kwa sababu alijisajili kama mtumiaji, ana uwezo wa kumsajili mwenzake ambaye ana matatizo ya ugonjwa, akaingia na yeye akaweza kupata. Na kampuni, kwa sababu kampuni hii inajali sana afya za watu. Kwa hiyo ina maana
Swali kabla hujaenda mbali, umetaja hii ni bei ya Marekani. Kwa mfano mtu akiwa Kongo, akiwa au tuseme kwenye bara la Afrika na hizo nchi unazozijua za Afrika, tukirudi Tanzania inauzwaje kwa bei ya Tanzania?
Tanzania, kwa bei ya Tanzania watakwambia ni 110, 115.
100,115 kwa box moja.
Ya dola 115 au 110.
Dola 115 ambao unapata box moja mawili.
Mawili, mawili.
Wow.
Yeah. Na nataka kurekebisha kidogo watu waweze kuelewa.
Yani kama 200,000 na something hivi
275,000.
ndio unapata box mbili.
200,000 na unapata box mbili.
Ah, okay.
Nataka kurekebisha kidogo watu waelewe.
Ndio.
Unajua uchumi wa Marekani au gharama za maisha Marekani au shipping cost au expenses zingine kidogo zinakuwa ni tofauti na nchi zingine.
Nchi zingine ya.
Yeah, na sina maana kwamba hapa ndio ghali zaidi, lakini mimi naongelea hapa kwa sababu niko hapa.
Ndio.
Unaona, kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinasababisha mtu inabidi kwa mara ya kwanza uipate kwa bei kubwa zaidi kidogo. Alafu baadaye unapata discount kwa sababu wewe tayari ni mtumiaji na umesajiliwa na hii kampuni, kwa hiyo unapata ile bei ya kwenye nani mwenye ya kampuni.
Kwenye kampuni moja kwa moja.
Aha.
Yaani unakuwa kama msambazaji.
Ehe.
Kwa upande mwingine wewe unatumia kutokana na matatizo yako, lakini kampuni inakuchukulia kama mtoa tiba.
Yeah. Yeah. Alafu ehe.
Kama wewe ulivyofanya kwa kakako, leo umekutana na mimi na matatizo yangu na mimi unaniponya.
Ndio hivyo. Yeah. Na uzuri ni kwamba pale unapokaribisha mtu sasa, Umemkaribisha mtu mmoja na wewe ulikuwa ni mtumiaji, ukamuonea imani mwenzako ana matatizo ya afya, ukamkaribisha, basi kampuni inakupa wewe bonus ya $30 cash. Umemkaribisha tu mtu,
Hebu tuizungumzie bonus kwa lugha ya Kiswahili. Unapata faida.
unapata faida.
Kampuni inakupa faida kwa sababu tu umenikutanisha mimi Kevin na hizo dawa na kunitambulisha kwamba kuna kampuni inayotibu inaitwa Superlife.
Bas, yeah. Aha.
Ndiyo maana kampuni inakupa hiyo faida, kwa sababu kampuni haiwezi kutembea, lakini kwa sababu wewe umetembea na umemwambia Kevin, basi kampuni inasema kwa kazi yetu sisi wewe umeifanya, sisi tunakupa nyongeza ya juu ya kile ambacho umefanya.
Ndio. Sawa sawa.
Unaweza ukaendelea.
Umeongea vizuri kabisa. Kwa hiyo kampuni inakupa $30. Huyo ni mtu mmoja tu ambao umemtambulisha kwenye hii. Ehe.
Umemtambulisha hiyo ya.
Alafu ina maana kwamba ukitambulisha wawili watoto, ile hela yako hata ya kununulia maboksi hutahitaji kulipia, kwa sababu unaendelea kupata
Ndio. Kampuni inakulipa na unanunua hizo dawa kwa ile faida ya kampuni na unaendelea kujitibu na kuwatibu watu wengine.
ndio. Ehe. Ndio kwa sababu nikasema inajali sana afya za watumiaji.
Kuna kingine unaweza kuielezea hii dawa ili tuende na dawa nyingine?
Kitu kingine ambacho naweza nikasema kuhusiana na hii dawa, napenda tu kuiunganisha na swala la kimapato, kwa sababu kuna swala nilianza mimi kama mhitaji wa products kwa ajili ya ndugu yangu, mume wangu akafaidika, kaka yangu akafaidika, lakini nikaona ubora wake na nikaona kwamba kwa nini nisishare hii na watu wengine.
Okay. Ndio, ndio. Ndio.
Kwa hiyo nikaanza kushirikisha watu, nikaanza kuwashirikisha na kuambia kilichotendeka kwa kaka yangu na kwa mume wangu mimi binafsi na mimi mwenyewe Susan hapa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hii dawa moja STC30 pamoja na hii hapa ilinisaidia kupambana na corona.
Hapo hapo ndo kuna mahitaji yetu. Ndio hii.
Hiyo hizi dawa
Ukichukua hizi dawa mbili kwa mujibu wa mwalimu, kama unajihisi una COVID-19, kwa lugha ya Kiswahili corona, yani hauhitaji barakoa, hii ni barakoa tosha. Ni zaidi kwanza ya barakoa kwa sababu inakwenda kuitibu.
yani hii
Hivi ni inakinga ama inaitibu kabisa? Maana kuna kinga.
mimi kilichonitokea mimi ni hivi, nilipata corona na mimi nina matatizo ya azma.
Ndio. Ndio. Asma.
Kitu cha kwanza kilichonistua kwamba nina corona ni kifua kilianza kubana, na corona haipatani kabisa na matatizo yote ya njia ya hewa.
Wow. Ya upumuaji.
Yeah.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nilikimbia hospitalini niende nikachekiwe ni nini jamani, kifua changu waga hakibani hivyo hivyo.
Akiko hivi. Ya.
Nimefika nina corona.
Wow.
Nilikuwa nishapata hizi taarifa kutoka katika nchi ya Malaysia na Wahindi waliwahi kusema kwamba wagonjwa mahututi wa corona waliweza kufanikisha na kuwa wazima baada ya kutumia hizi dawa mbili.
Ndio. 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 Sawa sawa.
Na mimi nikaanza mchakato na nikajirikodi, nikasema jamani, labda nikifa basi mtajua kwamba ilikuwa sio kweli, nikipona Mungu asante.
Ndio. Ndio. Ya.
Nikaanza mchakato wa kutumia hizi dawa mbili na kuhakikishia Mungu wangu ndio shahidi, haikuchukua wiki.
Ndio. Ndio.
Ndani ya siku 3 kifua kiliacha, ndio.
Ukawa umerudi katika hali yako ya kawaida. Asante.
Ndani ya siku 3 kifua hakikubana tena.
Ndio.
Baada ya wiki moja, yani sina dalili hata moja.
Hata moja.
Kitu ambacho bado kilikuwa kinanisumbua ni harufu. Nilikuwa bado sisikii harufu ya chochote.
Harufu ya. Ndio, ndio.
Lakini mwili wangu super. Baada ya siku 14 nikaenda hospitalini kwenda kuangalia vipi bado corona imeisha au vipi, kwa sababu mimi niko tayari jamani kwenda kazini.
Sawa. Mambo yanaenda, ndio. Ndio.
Nimefika pale wananiambia kwamba bado una vijidudu vya corona, lakini Susan ni mzima wa afya, mzima wa afya.
Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba hizi ni kiboko ya corona.
Ni hii inaitwaje? Hii.
Hii hapa inaitwa SIC, ni Super Life Immune Care, ambayo kazi yake kubwa ni kuleta, ni kujenga kinga za mwili, ndio.
Okay. Ni kuongeza, okay, kujenga kinga za mwili, kuzikuza kinga za mwili na kuziongeza.
Na kuziongeza.
Kama zilikuwa 100 zinakwenda kuwa 1000 kutokana na hii hapa SIC ya Super Life.
Zinakuwa strong. Super Life Immune Care, Super Life Immune Care.
Okay?
Na hii mara nyingi ukiwaeleza watu wanajichanganya, wanafikia kwamba unasema mwenye kinga ya mwili mimi sina Upungufu wa kinga za mwili. Upungufu wa kinga ya mwili ni pale ambapo mwili wako unakuwa unapata magonjwa kirahisi mara kwa mara.
Mara kwa mara ama kirahisi ya kabisa.
Kwa hiyo sio swala tu ya kusema kwamba ni mwathirika wa ukimwi, hapana. Ni mtu yoyote ambaye anataka afya yake, haswa katika kipindi cha corona. Hutaki kusubiri mpaka uanze kupigwa na corona au uanze kupata magonjwa ya sukari au unaweza ukaanza kutumia hizi products mbili na ukajiweka sawa.
Uanze kujifukiza. Sawa sawa.
Ndio.
Na hii inaendaje hii? Hii tuiweke kwanza hapa kwa sababu jamani itazameni, ndio hiyo. Alafu hii inaendaje?
Hii hapa ni kwa ajili ya kinga za mwili, na kama ambavyo nimeshaeleza inasaidia tu kuhakikisha kwamba mwili wako unakuwa na ulinzi wa kutosha ili kwamba virusi sijui vimagonjwa gonjwa
Ndio. Ndio. Vinavyotoka nje kutoka kwenye hewa visikuvamie.
visikudhuru.
Okay.
Na hii utumiaji wake hii, mimi nilivyokuwa na corona nilikuwa natumia asubuhi na jioni kutwa mara mbili.
Kutwa mara mbili. Package yake ndio hii.
Packet ya kwake ndio hii.
Okay.
Kazuri na kapendaga kweli, nikivifungua mpaka naviweka.
Na matumizi yake unayoweka kwenye maji ya design gani?
Unakoroga kwenye maji. Hii hapa hapana, maji ya kawaida tu, ya sio ya kwenye friji.
Maji ya moto ama ya baridi? Okay.
Maji tu ya kawaida unachukua, unafungua hii, unakoroga, ina rangi nzuri kweli ya kijani, yani
Yeah. Na ujazo wake wa maji unajaza kikombe chako kikubwa.
glasi tu ya hata chupa ya kawaida, chupa ndogo hizi za maji unaweza kumimina kwenye chupa ya maji ukatikisa ukatumia.
Kuna watu wana vikombe. Ndio. Ukatumia. Ah, okay.
Hii hapa matumizi yake ni unatumia asubuhi alfajiri kabla hujala chochote, unaweka chini ya ulimi, haumumunyi wala haumezi.
Ndio. Yaani kwa humu ndani ina mfumo wa pipi ama ina mfumo wa unga unga?
Ya poda kama unga unga.
Kama unga unga, eh? Unaweka chini hapa kwa ya okay.
Chini ya ulimi, alafu unatulia, unaweka yote yote, unamimina chini ya ulimi, alafu unatulia kwa muda wa dakika 10 15.
Unaweka yote yani. Unafungua hapo unaweka yote. Okay. Kwa muda gani?
Kuna vitundu chini ya ulimi vinavuta ile dawa moja kwa moja mpaka kwenye mfumo wako wa damu na kuisukuma step, inaisha kabisa.
Na inaisha kabisa. Bila kuweka maji wala nini.
Hapana, uweki maji wala umumunyi wala umezi kwenye.
Ah, okay. Tumezoea kunywa na kuweka maji juu.
Hapana, hapana. Na ukishamaliza kutumia vile, baada ya nusu saa unakunywa maji, na unashauriwa kwa siku nzima, kila siku unapotumia hii product hakikisha kwamba unakunywa maji kati ya chupa 4 mpaka chupa 6.
Okay.
Kama unaweza zaidi ya pale vizuri, kwa sababu unasukuma iende kuliko.
Endelea. Una isapoti ili iingie katika mfumo wa kuzunguka vizuri.
Aha. Yeah. Ndio.
Asante. Na bei yake hiyo?
Tunauza bei moja, zote tunaziuza.
Zote ni bei moja.
Hii ukienda kwenye kampuni bei yake ni kubwa zaidi, lakini sisi tunafanya tu flat rate kwa bei hiyo hiyo moja. Ndio kwa sababu saa nyingine utaona kwamba bei zetu zinakuwa, yani zote zinakuwa bei ile ile moja, lakini ukienda kwenye kampuni bei ya hii na bei ya hii na hiyo ni tofauti.
Okay. Ni vitu vingi tofauti ya.
Yeah.
Okay.
Lakini sisi hapa Marekani tunauza bei hiyo hiyo moja hapa Bowling Green, Kentucky.
Bei moja. Hapa Bowling Green, Kentucky. Kumbuka kwamba hii ni Manya TV na niko na Sister Susan kama nilivyokuambia, na ndio mgeni wetu. Mimi ni hot presenter na niko na director anaitwa Depsi. Endelea kukaa hapo kwa sababu shida yetu sisi wewe utoke katika hiki ambacho kinaitwa kimbunga cha corona. Kisije kikakupitia. So that's why ndio maana tuko hapa na lengo letu wewe uelimike na umtafute Sister Susan, unitafute mimi ili uweze kujua kwamba unazipataje hizi product ama hizi dawa.
Ndio.
Jamani, duniani hapa tunatafuta fedha tukiwa na nguvu, ndo tunafanya mpango wa kutafuta fedha. Tunatafuta fedha tukiwa na akili timamu, ndo maana tunahisi kutafuta fedha na kujua wapi pa kwenda kutafuta hizo fedha. Lakini sasa usije ukatafuta fedha afu mwisho wa siku ukawa mgumu kujiweka wewe vizuri mtafutaji, mwisho wa siku ikakukosti.
Kweli kabisa.
Mimi niombe tu ombi langu, popote pale ulipo, Marekani yoyote ile ambayo upo, kwa sababu Marekani ni kubwa sana, ni shamba la bibi. Lakini hakikisha kwamba unapoiona hii taarifa kupitia Manya TV, tupigie simu tafadhali ambayo unaiona inatembea hapo, na tutakupatia muongozo na namna gani ya kuweza kuzipata hizi product. Na kubwa zaidi, ukihitaji hata darasa. Dada, tuna muda wa kutufundisha darasa?
Oh, kabisa kabisa. Kabisa kabisa.
Jamani, kama unahitaji kupata darasa la kuhusiana na hii habari ya hizi dawa ambazo ni Super Life dawa, mimi naziita hivyo Super Life dawa, basi umuone Sister Susan, nione mimi nitakufikisha kwa sister hapa, atakupatia darasa na utazichukua hizi kwa bei nzuri kabisa, na kwa uzuri zaidi atahitaji wewe uwe members ili uweze kuzipata kwa bei chini zaidi.
Kabisa.
Hilo ndo point.
Kabisa.
Nafikiri tuko kwenye dawa ya pili na hapo bado zimebaki mbili. Kwa hiyo endelea kukaa hapo, tutapata break kidogo na matangazo kidogo, and then tutaendelea na utaratibu wetu. Mimi naitwa Kevin Diploma na niko na Depsi. Tuishie hapo kwa muda huu afu tunaendelea na product zingine. Asante.